Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye atapoingia madarakani katika zile siku zake 100 za kwanza ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna bima ya afya kwa wote. Na atakachokifanya ni kutekeleza sheria ya bima ya afya. Atazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote na kutoa matibabu bure. Sasa kuna makundi ambayo atakaanza nayo. Moja kati ya makundi atakaanza nayo ni haya kina mama wajawazito.
Ndio.
Lakini kuna watoto humo, kuna wazee pamoja na watu wenye ulemavu. Lakini pili, kwenye changamoto za magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu pamoja na gharama za vipimo kwa magonjwa haya yasiyoambukiza. Lakini ya tatu, kwa wale ambao wamepeleka ndugu zao hospitali alafu wakafariki, lakini gharama zikawa bado hazijamalizwa, ambapo zamani miili ilikuwa inazuiliwa, ndani ya siku 100 atapiga marufuku kwa hospitali zote kuzuia miili hata kama gharama hazijamalizwa. Kubwa la mwisho, tumekuwa tukilalamika uhaba wa wauguzi, watumishi katika sekta ya afya. Sasa ndani ya siku 100 serikali itaajiri wahudumu wa afya 5,000, ndani yake wakiwemo wakunga pamoja na wauguzi. Lengo likiwa ni moja tu, kuboresha huduma za afya ya mama pamoja na mtoto.
Safi.